Pawa pawa, wameishiwa pawa. Majirani wetu waki wameishiwa pawa. Pawa pawa pawa, wameishiwa pawa. Majirani wetu waki wameishiwa pawa. Pawa pawa pawa, wameishiwa pawa. Tanzania wamegongwa aki wakaishiwa pawa. Pawa pawa aki wameishiwa pawa. Majirani wote wamegongwa wakaishiwa pawa. Hey, pawa pawa hao wameishiwa pawa. Majirani wetu wamegongwa wakaishiwa pawa. Pawa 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 wameishiwa pawa. Hey, majirani wetu wamegongwa wakaishiwa pawa. Pawa pawa hao wameishiwa pawa.
So guys, Watanzania wametuletea bad omen. Kwa sababu tell me why pia wa Uganda wameshindwa leo. Anyway, wacha to concentrate on our economy. We have a lot to deal with, by the way. We have a lot. We have a lot. But we thank God for the distraction. At least tukiruka 2025, we have something good to look back to. Do you get me? Anyway, Harambee Stars mlijaribu. Sijui kama ni venye this time hamkuambililiwa pesa, but all good, all good. You all tried. Uganda, congratulations on joining the club. Anyway, one time, namni follow Instagram.
Pawa pawa, tunaishiwa pawa. Kweli mpira mzito kwetu, tunaishiwa pawa. Unajua mtu akituangalia sisi wa Kenya na wa Tanzania anadhani sisi ni maadui, but sisi ni mandugu. Okay, na sisi ndio wakubwa. So kitu tunafanya na wao wanafanya because we are brothers, tunawapenda sana. Sasa tumeshindwa na wao pia wakashindwa because hawawezi taka kuona ndugu mkubwa anateseka pia. Lakini mungejitahidi hata mpige penalty za muja piga penalties bana. Sisi tumejitahidi, tumecheza hiyo game karibu 2 days. Nyinyi mnapeana ya kwanza hivi na mnamaliza ati imeisha, nimechoka.
So guys, we've lost, unfortunately, or maybe fortunately. We don't know. You know, right now as Kenyans, what will excite us ni must go akigo. Anyway, we've lost. But let me tell you, Maina, a win is a win. Niulize kwa nini? Kwa sababu Watanzania wameshindwa. A win is a win. We don't care. What a confidence booster. Hey, bo. A win is a win. Bora wameshindwa. I am calm. I am calm. I am cool. Mpaka nimeona Larry Madowo akiwaambia ati wangevalisha Kiswahili jezi icheze. Si walituingililia wakatuambia tutuvalishe Kiingereza jezi. Ama mkona huyo jamaa mwenye alikuwa anasema ati tunajiona sana tunajua Kiingereza, tuvalishe hiyo Kiingereza jezi icheze. Acha niwaambie Larry Madowo clap back. Let me show you. Here is the tweet. Hebu ona hizo ha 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 zote. Ati majirani si mngecheza kwa Kiswahili mshinde. And I wondered why not? Why wouldn't they? Anyway, one time namni follow Instagram.
Why? Why? Kujeni. Kujeni Wakenya tafadhali kujeni. Majirani wamefungwa, majirani wamefungwa. Bao. Morocco katupigania sisi Wakenya. Ah. Jamani. Oh, Wakenya wamefungwa. Oh, Wakenya wamefanya hivi. Oh, Wakenya wamefanya hivi. Hivyo vibakuli vyenyu mvifunge sasa. Mvifunge. Kundandeki kumamai. Ah, Watanzania mjifunze kunyamaza. Hivyo vibakuli mtavinyamazisha. Mtu wa Kenya katika hivyo vibakuli vyenyu. Swadakta, leo twalala vizuri sisi kama Wakenya. Ombi letu limetimizwa.
Wakenya, Wakenya. Yenu level ya pettiness, it's on, I don't know, iko kwenye sky, but please do not come for me. Do not come for your Congolese sister. So there is like a tournament that is going on right now. It's called CAF, Africa Cup of Nation. And there is a game that it will be Tanzania versus Morocco. This game will be held in Tanzania, Dar es Salaam. So Kenyans decided to buy all the tickets so Tanzanians don't participate in their own game that will be held in their own country. They bought all the tickets, even the VIP tickets. Tanzanian President Mama Samia couldn't even attend her own country game. She had to watch the game on TV, on a Kenyan TV. And I've been watching these videos about this issue, and I see some Kenyans commenting that, oh, I bought 150 tickets. I'm not even living in Kenya. I'm like in Qatar. I'm in this country, but I bought this many tickets. All because you guys want to do what to Tanzanians? You don't want them to attend their own game? Hey, jamani. What happened to Ujirani Mwema? You guys are neighbors. What happened to East African community? I know Kenya and Tanzania, they always have their little wars and stuff, but I never knew it was this big. I didn't know if it could be this petty. Like, nyinyi mnatisha, Wakenya mnatisha. Wow. I swear, Kenya itatoa nani Africa in the situation that we are in, because if Kenyans decide to change Africa, then Africa will change. Oh, now I see why Kenyans wanted to go vote in Uganda so they can kick out the president of Uganda. Wow. Nyinyi mko determined. Wakenya wakisema wa unite, hey, who can say no? Who can say no, continent of Kenya?
Kuongea ukweli, hii kugongwa na hiyo Madagascar haituumi, haitauma sana, itatuuma tu Tanzania wakishinda hiyo timu. Aki Morocco, Morocco ikiwa mnapenda Kenya, ikiwa mnataka tukue marafiki, Morocco ikiwa mnataka tupiganage vita zenu za online, Morocco ikiwa mnataka maadui wenu wakiwaamkia tunakuja tunawatetea sisi kama nambari moja duniani kutetea manchi zingine, tufanyie kazi hiyo tafadhali, tunakuomba Morocco, nyanyasa jirani, finyilia jirani, mkanyage kabisa jirani, wacha asipumue. Oi Morocco, tunakuomba Morocco, tunakuomba kwa kunyenyekea. Wewe Morocco, tuokoe na hii aibu, tuondoe na hii mamidomo mamidomo. Woi mitiririko. Uuu. Kesho mitiririko ya nini? Hey, sijui tutaabua mitiririko na umaskini na kuomba na nini na nini. Oi Morocco, ikiwa unataka wewe usiwahi ongeleshwa na mtu yoyote online, kila mtu akikuja kuongea, Kenya inasimama kidete, tunakutetea na tunasema wewe ni bingwa. Wewe tufanyie kitu leo. Woi tufanyie kitu. Woi ushindi wetu, kushindwa kwetu haika aga kumi, lakini itauma sana Tanzania wakishinda. Oye, wakishinda tutaumwa sana. Morocco tunakuomba kwa kunyenyekea, tufanyie mambo. Woi tusimamie Tanzania, wachapeni hata kama ni kamoja, lakini tu hata itasikika vizuri ikiwa mtawashinda within 90 minutes. Wacha kusikue na extra time, ndivyo tuonekane sisi tuko wakubwa na tuko mabingwa, tulienda mpaka extra time, tukaenda mpaka penalty. Sasa Morocco tunawaomba waondoeni saa hizi, msiwache ipite 90 minutes.